Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Mussa Sowa au Doctor. Mussa. Mimi ni dokta nayetibu kupitia mitishamba pamoja na dua. Leo nakuletea elimu uweze kufahamu watawala wanayeitawala siku ya Jumapili. Nakuletea elimu uweze kufahamu masaa hatari zaidi na masaa mazuri katika siku ya Jumapili. Siku ya Jumapili inatawaliwa na Shams, na sayari inayotawala siku ya Jumapili inafahamika kwa jina la Sun, jua. Sayari hii iko katika mbingu ya nne, inatembelea kila nyota katika mlolongo wa nyota 12 katika siku 30. Na sayari hii ya Sun inatembelea kila aina ya sayari katika siku 366. Mtume Muhammad mtukufu wa daraja, kiumbe bora kuliko viumbe vyote ulimwenguni, alipoitembelea mbingu ya nne alimkuta Nabii Idris. Siku ya Jumapili inatawaliwa na malaika Rukayail. Malaika huyu Rukayail, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akinijalia wasaa na uzima, nitakuja kumwelezea kwa undani zaidi. Na siku ya Jumapili inatawaliwa na jini anayefahamika kwa jina la Abdullah Said. Na jini huyu nitakuja kumwelezea kwa marefu zaidi na mapana zaidi na zaidi pamoja na kazi zake. Katika siku ya Jumapili, Shams inatawala nyota ya Simba. Ni watu wenye herufi inayoanzia na herufi A au mtu mwenye herufi inayoanzia na herufi Q. Kwa yule mtu anayepitia dhiki, anapitia mitihani, amekuwa ni mtu mwenye kupambana usiku na mchana ili aweze kuifikia ndoto ya mafanikio yake, lakini hafanikiwi. Na kwa yule mtu ambaye amebambikiwa kesi, anatumikia kifungo ambacho hakimuhusu, anahitaji kuondokana na ile kesi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amfanyie shufaa, amshtakie Mwenyezi Mungu. Au kwa yule mtu anayepambana usiku na mchana kutafuta riziki, lakini riziki haikamatiki, na hata akikipata kile kiasi kidogo kinakuwa hakikai, basi inatakiwa amshtakie Mwenyezi Mungu na kutia nia Mola wetu mlezi, Mola wa Jibril na Mikail na Israfil na Israel. Atie nia hii na kisha ataje utajo huu mara 174, ya Hayyu ya Qayyum, ya Hayyu ya Qayyum. Arudie utajo huu, afanye azkari hii mara 174. Hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampatia hitaji lake. Je, ni masaa yapi hatari zaidi na masaa mazuri katika masaa 24 katika siku ya Jumapili? Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, naomba usubscribe channel yangu na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa nazitoa. Katika siku ya Jumapili saa 1 asubuhi na saa 1 ya usiku ni saa ya kulipa madeni. Ukiona unapigiwa simu tu, kama ulikuwa unadaiwa, basi jua unatakiwa kulipa madeni.
Na katika siku ya Jumapili saa 2 ya asubuhi na saa 2 ya usiku ni saa ya kutafuta mchumba. Kama ulikuwa unahitaji kuwa na mchumba ambaye ni sahihi na ufanye naye maisha, basi ni saa zuri la kutafuta mchumba. Na katika siku ya Jumapili katika muda wa saa 3 ya asubuhi na saa 3 ya usiku ni saa ya kufuatilia jambo lolote zuri utakalo. Hakika kwa idhini yake Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lile jambo ukilifuatilia basi litakuwa ni lenye kufanikiwa. Lakini ukisha kuomitia nia na ukataja miradi hii ya Hayyu ya Qayyum, ya Hayyu ya Qayyum mara 174, basi hakika ukifuatilia utakacho utafanikiwa kwa idhini yake Allah. Na hata ukitumia dawa ya kukoga, dawa ya mvuto, kama ulikuwa unafuatilia kazi, basi hakika utapata kazi. Na kama ulikuwa unafuatilia jambo zuri, basi litakuwa ni lenye kufanikiwa kama utatumia dawa sahihi za mivuto. Na katika siku ya Jumapili saa 4 ya asubuhi na saa 4 ya usiku ni saa ya kufanya kazi zote nzuri. Kama kuna jambo zuri ulikuwa unahitaji kulianzisha au kuna kazi nzuri unahitaji kuifanya, basi hakika ukiifanya itakuwa ni yenye kufanikiwa. Siku ya Jumapili katika muda wa saa 5 ya asubuhi na saa 5 ya usiku ni saa ya nuksi. Mara nyingi watu wabaya wanautumia huu muda kwa kuwapa watu nuksi, na hata ukifanya jambo lako litakuwa ni lenye nuksi nuksi tu. Na siku ya Jumapili pia saa 6 ya mchana na saa 6 ya usiku ni saa ya biashara, hasa kwa yule mtu anahitaji kufanya biashara kadha wa kadha au kuanzisha biashara, basi hakika itakuwa ni yenye kufanikiwa. Na siku ya Jumapili saa 7 ni saa ya vita. Kwa hiyo hakikisha uwe unakoga dawa zako zenye kinga, kama unazo dawa sahihi za kinga, au muombe Mwenyezi Mungu zile dua za kinga. Siku ya Jumapili katika muda wa saa 8 ya mchana na saa 8 ya usiku ni saa ya kinga. Kwa yule mtu anahitaji kuweka kinga katika mwili wake au kuweka kinga katika nyumba yake ili vitu vibaya visifanye nini, visimdhuru. Na vile vile saa 9 ni saa ya mapenzi na ni saa ya kukoga dawa katika siku ya Jumapili, saa 9 ya mchana na saa 9 ya usiku. Na katika siku ya Jumapili saa 10 ya usiku na saa 10 ya jioni vile vile ni saa ya mapenzi. Ni muda mzuri kwa wapenda nao kujadili mambo kadha wa kadha au kupigiana simu na kuwasiliana. Na kama pia unahitaji kutumia dawa za kumvuta mpenzi aliye mbali, aliyekutoroka, basi hakika ukitumia dawa sahihi yule mpenzi atarejea. Katika siku ya Jumapili katika muda wa saa 11 jioni na saa 11 kuamkia siku nyingine ni saa ya kutafuta mchumba. Kwa yule mtu anahitaji kuanzisha mahusiano ya kimapenzi au maisha ya ndoa, basi ukifanya adhkari sahihi utapata mchumba mwema, au ukifanya dawa za mivuto, basi hakika zile dawa zitafanya kazi. Na saa 12 ya jioni katika siku ya Jumapili na saa 12 ya kuamkia siku nyingine ni saa ya kufanya dawa, dawa za mapenzi, dawa za biashara, dawa za mivuto, dawa za kinga, basi hakika utafanikiwa. Kama unavyoiona hapo ofisi yangu Daktari Mussa ina kila aina za dawa mbalimbali. Kuna dawa za mivuto ya biashara, kuna dawa za kusafisha nyota, kupandisha nyota, na kuna dawa za kutibu maradhi mbalimbali. Na kama unahitaji pete za bahati, inamaanisha pete zenye kuendana na ufalme wa nyota yako, na unahitaji pete za majini. Je, unahitaji kumiliki mamilioni ya fedha kama unavyoona Daktari Mussa anavyomiliki mamilioni ya fedha?
Kama unahitaji kumiliki mamilioni ya fedha, ukajenge nyumba kama hauna nyumba, na kama unahitaji kumiliki fedha, ukanunue gari kama una ndoto ya kumiliki gari. Wewe ni kijana, ukipita mtaani watu waseme ya kijana kapita, au mbaba kapita, au mdada kapita.
Doctor Mussa Daktari. Doctor Mussa Daktari. Doctor Mussa Daktari. Doctor.
Na je, unahitaji kujifunza elimu mbalimbali za kiroho uondokane na maisha ya dhiki ukiwa nje ya nchi kwa tiba pamoja na dua? Unahitaji kuwasiliana na mimi Daktari Mussa kupitia namba alama ya jumlisha 255784120592. Na kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, naomba usubscribe channel yangu na ubonyeze alama ya kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa nazitoa. Wahadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Dr. Mussa.